Ni kitu kizuri, but lazima itanguliwe na hela, ndo inaleta ushindani na ukubwa na uzito wa hii ligi. So mimi nimeipokea vizuri kabisa.
Naam, tuangalie katika hili. Katika moja ya kanuni zinaeleza kwamba hatimiliki ya matangazo ni mali ya shirikisho la soka Tanzania. Na ni tofauti na wenzetu. Mfano miaka ya nyuma katika EPL tunapata kushuhudia Standard Chartered wanaidhamini Liverpool, lakini Barclays na wenyewe wanadhamini ligi kuu, ndio wadhamini wakuu.
Ndio.
Nyinyi kama Simba sasa mnafikiriaje siku za usoni katika hili, kuhakikisha kwamba na nyinyi kwamba ikitokea kuna media inataka kuweka dau linapitishwa?
Mimi naona no, kikubwa ni kuongea na wadau mbalimbali. Unajua tuna mashindano kama Simba ya kimataifa, tuna friendly games mbalimbali, na mkataba huu inagusia ligi kuu tu, haigusii mashindano ya kimataifa, haigusii friendly games. Leo nikitaka kucheza na Ihefu au na KMC, haigusii ile. Kama nataka Azam wanisaidie, watatusaidia. Kama nataka mdau mwingine, tutafanyikiwa. So mi naona kwamba kikubwa ni contract nzuri, naleta ushindani kwenye ligi yetu na wadau wote wanastahili pongezi kubwa.
Mnakwenda kukutana na ushindani katika msimu ujao, ukizingatia kwamba nafasi karibia zote zinapata zawadi. Ni kuamsha morali na kuhakikisha kwamba badala ya watu kusema kwamba msimu huu bila ubingwa sipati chochote, sasa hadi mtu wa nne anapata pesa ambayo inaonekana kwamba katika ulimwengu wa kibiashara ni pesa kweli kweli. Nyinyi kama Simba sasa mnajiandaje katika hili?
Kikubwa inatushtuza kidogo kwa sababu leo tulikuwa naangalia unashindana na wadau wote, but kikubwa ulijua baadhi ya watu ndo competition yetu. But uhalisia ni kwamba leo ukimwondoshea mtu kero ya hela, focus yake itakuwa nini? Matokeo ndani ya uwanja, which means ushindani wa ligi na msimu unaokuja itakuwa kubwa mno. Hauwezi kudharau timu ndogo wala timu kubwa, kwa sababu kila mtu hatakuwa na ile kero ya hela. Leo ni kama mfanyakazi, unaenda kazini bado unaanza kuwaza chakula tutapata wapi, sijui usafiri itakuwa, hautakuwa na focus kazini. But leo ukisema kwamba huyu mtu hasumbuliwi na issue ya hela, yuko kazini na focus kwenye kazi yake, kujua thamani ya ligi yetu itapanda kiasi kubwa, alafu bodi ya ligi na TFF na wadau wote watakaa hapo, tutaanza kujadili upya. But kikubwa no.
Kwa hamtakuwa wahafidhina. Sasa nikushukuru. Labda nyingine?
Asante.
Barbara, tukizungumzia Simba 50% tunamzungumzia Barbara, ni mwanamama amekuja kufanya mapinduzi makubwa sana. Tuguse soka la wanawake. Simba Queens ni mabingwa katika soka la wanawake na wamepata nafasi ya kushiriki Champions League kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Nyinyi kama Simba uongozi, mna nini ya kutuambia ama mipango yenu kuelekea katika mashindano ya Champions League?
Ya kwanza naomba waandishi wa habari wote, naomba unapo focus kwenye ligi ya wanaume au ligi ya vijana, naomba uwe na focus na ligi ya wanawake, kwa sababu unapoingia kwenye Champions League ya kwanza ya kimataifa hapa Afrika ya wanawake, lazima uwekeze sana upande wa waandishi wa habari kutoa habari kwamba timu imeenda kule, inakuaje, upate coverage na kadhalika. Leo usipoonesha habari za timu za wanawake watakuwaje? Kwa sababu lazima uuze ile story. So kwanza naomba waandishi wa habari wote sana, stories za ligi za wanawake naomba uziweke kwenye mitandao, kwenye ma YouTube, kwenye magazeti na vitu mbalimbali. Ya pili ni kuwapa wachezaji wetu pongezi, kwa sababu hii ilikuwa ligi yenye ushindani mkubwa mno. Kama ulikuwa unafuatilia ile ligi hadi dakika za mwisho tulikuwa navuta subira hivi. Unajua itakuwa kitu kikubwa. Afya tatu ni kuwatakia kila heri, kwa sababu ligi za wanawake ni ngumu, hamna uwekezaji mkubwa kama nchi zingine. Ukiangalia USA au UK wanawekeza sana, huko Afrika kuna nchi mbalimbali kwanza hawana hata ligi za wanawake, unajua. So naomba kwanza wape pongezi hawa wasichana wetu, wamepambana sana hadi dakika za mwisho, na naomba waandishi wa habari wote, wadau wote wa mpira uwekeze hata kutoa habari, ni mchango wenu kwenye mafanikio yao.
Naam, katika hilo pia la soka la kina mama, kuna mtu mmoja alisema kwamba ni rahisi sana kushiriki World Cup ya kina mama kuliko wanaume.
Kabisa.
Sasa uwekezaji unaowekwa katika, unawaambia nini watu ambao wanatakiwa wawekeze katika soka la wanawake?
Ya kwanza mimi nitaongelea Simba. Nilipoingia Simba, kitu cha kwanza nilifanya kwenye ligi ya wanawake na vijana, nime double budget. Nimeona kwamba tunapoelekea Ushindani mkubwa, ngoja niongeze hela. So nime double budget. Alafu ya pili, ukiangalia uhalisia na ushindani kwenye ligi ya wanawake na ligi ya wanaume, Simba Queens wanaweza kupata kuwa wabingwa wa ligi ya wanawake Afrika kuliko Simba Men. Ndio uhalisia. Kwa sababu ukiangalia tu ushindani ndani ya Afrika ipo kubwa sana. Alafu ukiangalia thamani ya wachezaji wetu wanavyocheza na ile nidhamu na kadhalika, tunaweza kwenda mbali sana.
Okay, Barbara, wewe ulivyoingia kwenye Simba pamoja na Fatma Dewji mmeongeza kima cha mishahara kwa Simba na kuwa klabu ya kwanza katika soka kuu la wanawake kulipa fedha nyingi na kiasi kikubwa. Mnahisi kwa nini mliligundua na mkaamua kuongeza fedha hizo?
Unajua kwenye kazi yoyote kama mwandishi au mwajiriwa wowote au hata mchezaji, lazima walipwe vizuri. Kikubwa leo wote wanapenda uandishi. But imagine leo haulipwi. Utaanza kukata tamaa. Leo na wahitaji hao wasichana wafanikiwe kwenye ligi. Nisipowalipa vizuri au nisipowapa signing fee vizuri, hawezi kufanikiwa, hautakuwa na ile tamani na amsha amsha kufanikiwa uwanjani. Ndio maana tumeangalia budget. Kitu cha kwanza tulivyoingia, tuboresha mishahara sawa vijana.
Naam.
Nyinyi ndio timu pekee ambao mna wachezaji 8 kutokea mataifa tofauti tofauti. Hii imechangia kuboresha kikosi chenu na kuwa mabingwa.
Mimi naona kwamba no, ni namna ya vipi ambao tulisajili nje ndani ya Tanzania. Ukiangalia wachezaji wetu Popa, Asha na wachezaji mbalimbali leo Juliet, wote wana kipaji kikubwa na wote ni wa Tanzania. Na star zetu, hata Mwanahamisi ni star, ni Mtanzania. So siwezi kusema wachezaji wa kigeni ndio wametusaidia kupata matokeo mazuri. No. No, ni wachezaji wa Kitanzania ambao walishiriki kwenye team na wametusaidia. Yes, tuna baadhi ya wachezaji wa kigeni, but uhalisia ni kwamba wachezaji wa Kitanzania ndani ya timu yetu ya Simba Queens wametusaidia mpaka tumepata ubingwa. Asante, asante.
Haya,
Ngoja nipumzike,
Ngoja nimalize mwisho.
kuna ila mwisho nakuomba Barbara, nakuomba sorry.
nipumzike. Aya, oh my God. Okay, sawa.
Ila mwisho. Sasa hivi mmetoka katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ligi kuu inaelekea mwisho na pia tutakwenda break kidogo. Mkataba wa coach Gomez mnafikiria nini kuongeza, kwa kuwa amefanya vizuri ni wazi. Nyinyi mnafikiria nini kama uongozi wa Simba?
Mkataba wa Coach Gomez bado ipo na bado yupo sana, na kama atataka kuendelea na Simba ataendelea, but kwa sasa bado ana mkataba kwa miaka 2.
Kwa Simba nyie mko tayari ni yeye aseme?
Sisi tuko tayari, yupo na Simba. Haja No, kama anataka kuongeza idadi ya mwaka, kwa sababu ukiangalia tulivyo sign mwezi wa kwanza ilikuwa miaka 2.
Ndio wewe umesema kwamba kama atataka. Kwa hiyo ni yeye aseme.
Leo tumetimiza miezi 5 6 hivi. So akitaka kuongeza kusema okay tufanye miaka 3 au 4, anaweza kufanya hivyo. Sisi yuko tayari.
Kwa klabu iko tayari.
Tunampenda sana Coach Gomez.